Jana kulima mpaka leo hela zao hawapewi, alafu leo unawaletea kuja kuambia jambo jingine, wanashindwa kukuelewa. Wewe mtoto ana njaa, unamwambia 5 mara 5 ataelewa kwamba ni 25. Sasa mmeleta kitu kwenye dimbwi la zahama ya wakulima, tuko kwenye matatizo magumu. Hebu angalieni turufu iliyoko huku, watu wote wamekondeana, mashavu, mifupa. Alafu leo mnakuja kumjenga mtu kwamba ukalime korosho, tumbaku imeshindikana kulipwa ya jana tu. Korosho ya miaka 10 kweli mimi nitakuwepo? Waletee kwanza wale walichokifanyia kazi ndio waanze kuwaelimisha na jingine. Sasa leo mnatuletea kutusomesha. Tumesomeshwa si mkulabita huu miaka 10 nyuma. Mimi bado niko kijana. Hati haijafikaga mpaka leo niko hoi. Uanze kunishawishi tena kulima mkorosho, tumbaku ambayo nimeuza mwezi wa 3, hela haijaletwa. Jamani, haya matatizo yatakuwa mtafanya tuje tutamke vibaya mbele ya serikali yetu, alafu mseme hao wa hovyo. Kwa kuwa wewe unatoka makao makuu Dodoma, kawaambie kule wanayakubali yote tunayoyafanya, lakini kule watu wananyanyaswa sana. Huwezi ukamwanzisha kazi mtu mwaka mzima hapewi haki yake aliifanyaga jasho, alafu uje kumletea kumshawishi jambo jingine. Si kweli. Hata kama ni mtoto wako ushindwe kumnyonyesha, unamwambia tu labda kama sisi wafugaji, umwambia akachungage tu ng'ombe, anachunga tu bila kula. Au ng'ombe unataka ukamue maziwa, kumchunga hutaki, umemfungia ukutani, unamlazisha atoe maziwa, maziwa yatatoka. Kwa mimi nawaomba vijana wangu, kama mtanielewa ninachokisema mnielewe. Kama mtanielewa kwamba huyu mzee akili ilishaharibika, si mnasema zina expire, lakini mnafanya dhambi kubwa kuja kumjenga mtu kwa jambo la baadaye, wakati alichokifanyia leo hataki kuletewa. Tukiuliza serikali kule wanasema kwamba serikali wavumilieni, hawa ndo wazawa, hawa ndo wazawa. Sasa wazawa ndo wanakuwaga wale vya watu. Kwa hiyo mimi naomba kwamba ili liende vizuri, maana mmekuwa mnaongea mkizungusha kakishwa, naona kama yule alikuwaga anashikashika vishada vyangu kabeba. Kwa hiyo nakuwa sikuelewi, nakuwa na machungu tu ya lile. Kwa naomba mnisamehe kama nitakuwa nimewakosea, lakini mimi ninachosema kwamba haya mnayaleta, serikali imepanga vizuri. Bwana Ushika kaeleza mambo mazuri. Kijana wangu kaja bado mdogo, sasa kama mtu mzima. Mambo mengi wanaeleza yako sawa sawa, ila kwenye utekelezaji hayaendi ndivyo ilivyo. Kwa mimi nakuombeni, ili tunalipokea hati kaleteni, mashamba turasimishe, kama mikopo tutapewa tupewe, lakini ukawaambia wizarani kwamba wizara ya kilimo huko ni matatizo, wakulima wanakufa njaa. Tuliuzaga tumbaku mwezi wa 5 mpaka leo mikutano na mikutano. Juzi mkutano ulikuwa Sikonge tarehe 18, linalokuja hata halijulikani. Kwa hiyo tumeshakuwa mkisikia kwamba kuna tatizo, mnakuja mnalizima kwa namna. Tunateseka ndugu zangu.
Tumekuja kwenye mkutano hapa, wakasema tu
Naomba tusikilizane kwanza. Nitakuruhusu baba, nitakuruhusu.
utaniruhusu, basi amepungua, sisemi tena, sisemi hata ukiniruhusu sisemi tena, kwa sababu nakuwa udanganyifu.
Kuna utaratibu.
Mpaka mfusinga wote, hebu angalia, hata moja sina. Watoto wangu wote mshaka wao hizi, tafadhali watimizieni.